Nyota njema huonekana asubuhi. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Mara nyingi nazunguka natembea kwa wapishi binafsi, halikadhalika kwenye hoteli mbalimbali. Hapa ni maeneo ya Kimara Temboni na niko hoteli moja kubwa mpya ya kisasa inaitwa Mwika Annex Hotel, pamoja na mandhari nzuri, lakini pamoja na ukumbi ambao unaonekana hapa nyuma. Ukumbi ndio kuna hoteli, au sio bwana? Mimi nakwenda kule nikakutane na wapishi nguli, wanatuonyesha nini, wanatufundisha nini katika masuala mazima ya kula. Kama ni mfanyabiashara naamini utajifunza. Kama ni mama mababa nyumbani ambaye unapika vyakula kwenye shughuli zako binafsi, naamini pia utajifunza. Tafuta pesa uitumie, itakuzoea kuliko kutafuta pesa alafu usitumie, mwisho wa siku utaleta matatizo. Twende hotelini Mwika Annex Hotel tukajifunze masuala mapishi.
Baada ya kukaribishwa na mzee wa Manjumati, mimi shefu wenu Adam Kingalu, nilikuwepo kwenye hoteli ya Mwika Annex ilikuwepo Kimara Temboni. Leo menu yetu ya leo ni T-bone steak. Tunaanza na T-bone steak kama hivi tulivyokuwa nayo, tunaiweka hapa T-bone steak kidogo ili ikae sawa. Sasa tunaipaka sosi. Sosi yetu tumechanganya ambayo mama sita, mustard, soya sauce pamoja na ajinomoto na chumvi. Kwa hiyo tunaipaka hii T-bone yetu steak kwa iwe tayari kwa kuchomwa. Kuchoma T-bone steak unaweza kuchoma kwenye jiko la mkaa, aidha kama una pani yote unaweza kufanya ukaichoma. Sasa hapa iko tayari kuipeka kwenye kuichoma katika pani. Ichoma, pindua pindua hivi kila wakati ili isiweze kuungua, ive vizuri. T-bone steak inapatikana hapa pa Annex, Mwika Annex, ambao unaweza kama unatoka na mjini Kariakoo Posta ukashukia Temboni, kituo kinachoitwa Temboni. Shuka hapo kushoto kwako hapo hapo unakoshukia kuna bango limeandikwa Annex Mwika Annex. Hapo T-bone yetu steak inaendelea vizuri. T-bone steak unaweza kula na chips, aidha na ugali wa aina yoyote, sembe dona, ugali wa muhogo pia, aidha wali ukala nayo, kwa vizuri sana. Na hiyo hakuna popote unaweza kuipata zaidi ya Mwika Annex iliyokuwepo Temboni.
T-bone steak iko tayari, sasa tunaenda kuikatakata kuwa tayari kwa kuliwa na ugali wetu tushautayarisha, ambayo inaliwa na ugali. Kata saladi yetu hapo iko vizuri. Tuanza kukata T-bone steak yetu hapa. Hiyo T-bone steak yetu iko vizuri. Tumalize. Mpaka hapa T-bone steak yetu iko vizuri, tunaitia saladi kuweza kulia na hii T-bone steak yetu pamoja na ugali wetu iko tayari. Tunaitia sosi mpaka hapa iko tayari kwa kuliwa. Karibuni sana wapenzi watazamaji, menu yetu ambayo ya T-bone steak iko tayari pamoja na ugali wake, na inapatikana katika hoteli zetu Mwika Annex pamoja na Mwika iliyokuwepo Sinza na Mwika iliyokuwepo Temboni. Karibuni sana. Mimi chef wenu Kingalu nimekuandalieni menu ya leo ya T-bone steak pamoja na ugali. Karibuni sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.